Hati hizi ukipewa kuna masharti ya matumizi huku nyuma. Umri wa matumizi umeandikwa kwenye hati hizi. Hati hizi hakuna umri wa matumizi. Lakini unatakiwa ukipata ardhi ya shamba angalau uhangaike 1/8 kwa mwaka uendeleze. Kwa hiyo matarajio ya hati hii angalau katika kipindi cha miaka 8 utakuwa umejiendeleza kumaliza hili shamba. Lakini wako watu wengi wengi sana ambao wamepokea mashamba haya, matokeo yake siku zote hizi za nyuma walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuweka rehani kupata mtaji wa biashara na kufanya biashara nyingine. Hapa mbele yangu, Mheshimiwa Spika, nimekuja na daftari hili. Mimi nina privilege ya kujua siri zenu zote. Humu ndani kuna watu ambao wamepewa ardhi na wamechukua mkopo. Hapa kuna zaidi ya trilioni 1 nimeshika. Kuna zaidi ya dola 500 hapa. Na kuna fedha taslimu zaidi ya bilioni 800. Watu wamekopa kwa rehani, na hii ni taarifa ya Benki Kuu, kwa rehani ya ardhi. Lakini nyinyi wenyewe mnajua hivi kilimo, kama kweli kilimo cha Tanzania kingewekezwa zaidi ya trilioni 1, si nchi ingetikisika? Fedha ziko wapi? Jiulize, fedha ziko wapi? Sasa sisi tunao ushahidi baada ya kufanya uhakiki kwamba watu walichukua hizi fedha kwa sababu usimamizi ulikuwa hafifu, wamechukua kama kinga, wamechukua benki pamoja na kuandika madhumuni ya kuendeleza yale mashamba, lakini benki hazifuatilii. Benki zinataka tu return ya biashara zao. Wameenda kuwekeza Dubai, wamenunua apartment, wanawekeza biashara za kulipa papo kwa papo, mashamba yamebaki pori, hayakuendeleza. Sasa hivi wabunge mkisema kuna mashamba pori huku, watu wamekopa hela benki, lakini watu wanapambana kulima yale mashamba, halafu anatokea siku moja mtu anatishatisha hivi miaka 10, 20, yeye anaendelea kuongeza thamani ya kampuni yake kutokana na mtaji unaotokana na thamani ya ardhi, lakini kule kwenye shamba haendi. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba kwa maelekezo ya ilani, Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza tufanye uhakiki na tuchukue ya mashamba, na ndio maana tumefanya. Kwa sasa tumechukua mashamba 46 na mashamba haya yameshachukuliwa katika mikoa ifuatayo: Arusha mashamba 2, Kilimanjaro 1, Dar es Salaam 2, Morogoro 18, Kilosa peke yake ni 12, Iringa 1, Pwani 4, Simiyu 2, 17, na Tanga 17, Kagera 1, Mara 1, Lindi 1 alilotaja Mheshimiwa Nnauye. Shamba limetoka kwenye jimbo lake na bado namba 38. Umetaja namba 37 na 38 tumepeleka. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa maelekezo yenu. Kumbe tufanye nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, wakati mwingine Peter hayupo hapo. Huna sababu ya kuunda kamati teule ya kwenda kuchunguza uhalali wa kazi aliyoifanya rais kisheria. Huna sababu.
Efata, Efata,
Wewe, nyinyi mnaofikiria maneno haya, hangaikeni na majimbo yenu tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake kisheria. Na aliyesababisha hii nyinyi. Wananchi wana shida na tumeteke. Fikiria, katika mashamba tumefanya uhakiki 2000, tumegundua 46. Kumbe tungefanya nini? Na mashamba haya mnaachiwa wenyewe ili mwapangie wale wananchi waliopo pale wanaitwa wavamizi, ili nao wao wamiliki wa mashamba haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niseme tu kwa waheshimiwa wabunge tushirikiane. Hili jambo ni jema, hakuna sababu ya kutafutiana maneno hapa. Mheshimiwa Rais anatekeleza wajibu wake na ni msikivu sana. Yeye hafuti mapendekezo yanatoka huku. Mashamba yaliyotajwa ya Mohammed Enterprise Company hapa, amesema Peter. Mohammed Enterprise anamiliki mashamba makubwa 21 nchi hii. Yako Tukuyu, yako Rungwe, yako Mombo, yako Korogwe, yako Same na yote haya. Sasa hivi kwa sababu ni asipoendeleza tunafanyaje?
Efata.
Kwa hiyo tumefanya uhakiki. Mara ya kwanza niwaambie mashamba yaliyofutwa ni 6, lakini onyo alipata mashamba 12. Baada ya kupata onyo, afisa ardhi pale akawa anacheza cheza, naibu waziri akamdhibiti, amemuondoa. Lakini baada ya hapo nilivyomwagiza naibu waziri, tumepiga na picha na vielelezo vyote tunavyo, tukagundua ukweli Mashamba 6 hana la kufanya. Lakini nataka nimwambie hayo 6 na yenyewe tumempa angalizo, tunamtarajia, tunamtazamia. Asipotekeleza tuliyomwambia, nayo yako kwenye mstari mwekundu. Kwa hiyo nataka kuambieni sheria itasimama na itachukua mkondo wake bila kumuonea mtu, lakini bila kumuogopa mtu. Sisi tumeelekezwa kulinda rasilimali ya taifa. Kwa hiyo naomba kama wabunge tushirikiane. Haya maneno madogo madogo ya watu wamechukua rushwa, sijui wamefanya nini, hayana maana. Tushirikiane katika kusimamia mambo haya. Nawashukuru sana wote mliochangia, na najua wengi mmesoma kwenye mitandao kwamba katika kutekeleza maneno haya tumechukua rushwa, mimi na naibu wangu. Sasa kama tunaweza tukachukua rushwa na tukafuta, basi hiyo nzuri.
Bado Rukwa, Rukwa.
Kule Rukwa kulikuwa na shamba kubwa ambalo lina mgogoro mkubwa na nabii wa Ifata Mheshimiwa Mwingira, kwa hiari yake mwenyewe amekubali kutoa ekari 3,000 na kuwarudishia wananchi wa vijiji vitatu. Kule Same Mama Kilango tumekwenda, wenye mashamba makubwa wamekubali kuruhusu mashamba yale. Ulanga juzi wamekubali wawekezaji kuweka ekari 9,000 kwa wananchi, ili angalau na wenyewe wananchi wasitazame tu macho kwenye ardhi ambayo inamilikiwa na mashamba makubwa. Wote tushirikiane kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa anayofanya. Anafanya kwa ajili yenu. Sisi tumeahidi wote, wabunge wa CCM tumeahidi wote kwenye ilani kwamba tutafanya jambo hili. La pili, mwenyekiti, Mheshimiwa Rais mmempongeza sana, ametangaza kwamba kama wizara 6 tushirikiane, wizara 7. Tunataka kuhakikishia kwamba wizara 7 tutafanya lile jambo ambalo ametuagiza Mheshimiwa Rais la kutokomeza migogoro. Na nimemwomba Mheshimiwa Spika tuwashirikishe na nyinyi waheshimiwa wabunge. Mimi ndio mwenyekiti. Tuwashirikishe na nyinyi wabunge kama mna ziada zaidi ya yale ambayo mlisema. Tupo hapa wiki hii. Mtu yoyote ambaye anafikiri ana kero ya ardhi ya ziada atuandikie ili tuongeze katika ajenda tulizonazo. Na tumepewa muda mfupi sana tupeleke kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa niaba yake na kwa niaba yenu tunashukuru sana kwamba angalau wazo hili la Mheshimiwa Rais mmelichukua, na tumeona watu wote wananchi wenye nia njema wamefurahia jambo hili. National Housing haina matatizo ya kulipa deni. Ina uwezo wa kulipa deni na kila mwezi inalipa shilingi bilioni 5 na milioni 600 kila mwezi kutokana na fedha yake yenyewe. Kwa hiyo madeni yale ina uwezo wa kuservice madeni kwa na ina mali ambazo zina thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 5.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, nawashukuru sana wabunge wote kwa kunisikiliza na kwa kuchangia hoja hii.
Asante sana.